Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Official Lynn. Official Lynn bwana ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Na tunafahamu Official Lynn jamani, huyu ni ex wa Diamond Platnumz, ex ambaye anasema alifanyiwa mambo makubwa kuliko ex yoyote wa Diamond Platnumz. Unaambiwa bwana, huyu ndo ex pekee ambaye Diamond Platnumz alipeleka wazee nyumbani kwao na kwenda kumtolea posa. Unaona bwana, kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady, na alipoenda kule nyumbani kwa Official Lynn akaulizwa kuhusiana na Zari the Boss Lady, akasema yeye ni Muislam na anaruhusiwa kuoa wanawake hata wanne. Kwa maana yake akapewa ruksa ya kuweza kumchukua Official Lynn kwa kumtolea kishika uchumba na posa kabisa akatoa pale. So manake akamleta Official Lynn Dar es Salaam na kuja kumpangia sehemu ya ilikuwa ni Mbezi Beach. Ilikuwa ni Mbezi Beach. Alafu huyu mdada pia alikuwa anasema na nyumba yake alikuwa anaijenga Oyster Bay. So Diamond Platnumz pia akawa anamsaidia pesa ili akamalizia kujenga ile nyumba yake. Kwa maana yake ni mdada ambaye kikweli ana be proud sana na hilo kwamba bwana ni moja kati ya ex wa Diamond Platnumz ambaye Diamond Platnumz alimfanyia mambo makubwa sana. Lakini vile vile Wema Sepetu na yeye anasema pia ni moja kati ya ex wa Diamond Platnumz ambaye alifanyiwa mambo makubwa sana na Diamond. Kwanza ni ndo pekee ex ambaye aliweza kuapa kiapo cha damu na Diamond Platnumz. Walienda wakajikata wakanunua sijui sindano sijui nyembe, wakafika wakajikata wote wakachanganya damu. Diamond Platnumz akanyonya damu pia ya Wema, Wema akanyonya pia damu ya Diamond Platnumz. Lakini pia Uncle Shamte anakuambia kipindi anaingia kwenye familia ya Diamond Platnumz alikuta tayari kuna posa ambayo, kuna barua ya posa ambayo imeshaandikwa inatakiwa iende kwa Wema Sepetu. Lakini ndo hivyo Diamond Platnumz akaahirisha kuipeleka ile barua kwa sababu kuna mgogoro ambao uliweza kutokea kati yake pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu pia ni moja kati ya wanawake ambao wanasema kwamba wao ni ma-ex wa Diamond Platnumz ambao walifanyiwa vitu vikubwa sana ukilinganisha na Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch. Sasa Official Lynn bwana, baada ya kuona Wema sasa hivi baada ya kukua, Wema Sepetu baada ya kukuza brand yake anazidi kuishusha brandi. Wema Sepetu baada ya kukuza brand yake anazidi kuishusha brand. Lakini vile vile hapa Official Lynn pia ameweza kumchana Whozu, kitendo cha kuwa na Wema Sepetu, mtu ambaye tayari kashamzidi umri, miaka ni mingi, lakini Whozu ni mdogo. Official Lynn kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika huu ujumbe, anasema kaka zangu tafuteni hela, kaka zangu tafuteni hela. Anasema uwe na mwanamke wa lika lako, akaweka emoji ya kucheka. Anasema kaka zangu tafuteni hela ili uwe na mwanamke wa lika lako. Usipokuwa na pesa ndo hivyo utambulia hicho ambacho Wema Sepetu Tunda kaweza tambulia hicho ambacho Whozu kaweza kukipata. Kawa na mwanamke ambaye si wa lika lake. Huyu akaja akasema kwamba lika ni nini jamani? Huo muda wa kutupua mtu madongo, wa kutupia mtu madongo, angetafuta kamusi ajifunze Kiswahili fasaha. Yakaja akasema kwamba hivi kwa nini wanawake inaonekana ni kosa kuwa na mwanaume mwenye umri mdogo, ila mwanamke kuwa na mwanaume mwenye umri mkubwa inaonekana ni sawa. Anasema jamani, umri ni just a number, as long as mko happy na tosha. Kwa sababu kwamba ila wewe ukiwa na jibaba ndo rika lako, si ndivyo? Anasema wacha wivu bwana wewe, you still the same age, you still the same person who reminds us older. Hapa akaandika kidogo matusi kwamba wale wa watu ambao kidogo wamesha kuwa wakubwa wako romantic sana. Anasema kwamba au umeshasahau nini? Yakaja akasema kwamba kama nani eti kama nani kakaako, hatutaki dada wapuuzi sisi. Yakaja akasema kwamba ila mwandiko wake inaonyesha kabisa hamna shule hapo. Haya bwana, mwingine akaja akasema acheni kutetea ujinga, Wema amezidi kuwa Wema amezidi atakuwa lini bwana? Wanapita na watoto wadogo wana Wanandoa zao yeye kwamba anapitwa na watoto wadogo wanandoa zao, yeye bado yuko anafunuliwa na watoto wadogo. Mpaka lini jamani? Umri umeshaenda sasa, anatakiwa awe na maisha yake na aheshimike, sio kila mtoto anapita naye bwana. Mwingine akaja akasema kwamba kwani jamani ni uongo? Akaja akasema Whozu ni mdogo wangu, lakini alipodondokea hata nipe hela staki. Kwamba bwana Whozu huyu anadai ni mdogo wake, lakini kwa alipodondokea ni hatari. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwa hiyo Whozu akafata pesa kwa Wema Sepetu. Ila binadamu bwana, nyinyi huwa hamnaga dogo, si ndio nyinyi mliosemaga Wema Sepetu kafulia? Anasema hebu acheni zenu bwana.
Tuko live. Let's go. Yes.
Kaa keki.
Wakati tuko live kwa Chimama, tunaomba Chibaba amlishe Chimama keki kwa kuwa ndio mwenye birthday.
Yeah. Yeah.
Naomba Chibaba umlishe Chimama keki kwa kuwa ndio birthday yake leo.
And by the way, this is a free birthday, yani birthday birthday.
Yeah, exactly.
Ndio. Tunaendelea.
That's what I'm saying. That's what I'm saying. That's how we do.
Sema zombi mwongo sana, tutakuacha. Muda tunaondoka utakuwa session.
Okay. Listen up.
Dawai, bana.
Hold on.
Chibaba, this is the fucking surprise.
Oh, yeah.
Ndio.
I swear, Chibaba.
Ongea, ongea, ongea.
Tumeweza.
Ongea kijana.
Tumeweza. Tumeweza bila vita.
Tumeweza.
Upande wa mume. Tumeweza. Upande wa mume. Wameweza, tumeweza, wameweza, tumeweza tena.
Okay, let me talk, let me talk, let me talk.
Let the Chibaba talk 1 minute, 1 minute.
Let me talk, let me talk, let me talk.
Let's listen to Chibaba wangu, please.
Yeah, it's a birthday, you know, I will see about me and my family, you know, as kids.
Isn't he so fucking handsome?
Like,
So handsome.
Okay, let me say something. Me and my team, Sandra, BSN, Davito, everyone here, au sio bana, eh? Diana, Natalie, wengine wanakuja wanakuwa wamechelewa kidogo. Tumetaka tu kumfanya mama yetu afurahi na hii ni free birthday.
Furahi kupita kiasi.
Birthday ni kuanzia leo mpaka Jumatatu. So tutakuwa tunakata keki ya kwanza as a family. Sisi ni familia, ndio maana tuko wenyewe, tuko wachache. So unajua unafurahi mama, umefurahi.
Sana, sana Chibaba, sana.
Chelewa mtu
Jembe yuko wapi? Matarumbeta. Ako piga. Piga.
Basi kufikia hapo. Ngoja kwanza sasa. Ngoja kwanza. Basi naomba bro, naomba umlishe keki Chimama. Guys.